Rais wa Kenya William Ruto amesema ameamua kuondoa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 ambao umepingwa na mamilioni ya watu na kusababisha maandamano makubwa kote nchini humo. Ikiwa mswada huo ungeidhinishwa na kuwa sheria, basi ungeanzisha kodi mpya kwa raia wa taifa hilo. Kiongozi huyo wa Kenya pia ameahidi hatua za kubana matumizi ili kupunguza gharama kwenye ofisi yake mwenyewe. Wakati wa hotuba yake jijini Nairobi, amesema nchi inahitaji kuungana ili kuamua njia ya kusonga mbele. Sasa ili kufahamu zaidi, sasa moja kwa moja kwenye studio zetu Nairobi nchini Kenya, naungana na mwandishi mwandamizi wa BBC Leila Mohamed ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii. Leila, karibu kwa mara nyingine. Hebu tuambie kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada tu ya Rais William Ruto kusema hatotia saini mswada huu tata wa fedha wa mwaka huu 2024. Leila.
Mchakato unaendelea mitandaoni, wa Kenya wakieleza maoni yao kuhusiana na swala hili la Rais William Ruto. Mapema leo alikuwa amekutana na wabunge kupitia wa upande wake wa Kenya Kwanza, na amesema kwamba kuna haja wa Kenya kuzingatia mjadala na serikali kuhusiana na swala la deni la kitaifa. Tutalilipaje na kuhakikisha kwamba bajeti ya mwaka huu ambayo kwa sasa imetupiliwa mbali kupitia hiyo mswada wa sheria itafadhiliwa kivipi? Tumsikilize kidogo tu alikuwa anazungumzia mambo gani wakati alipohutubia taifa.
Having reflected,
Baada ya kutafakari juu ya mazungumzo yanayoendelea kuhusu maudhui ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kusikiliza kwa makini watu wa Kenya ambao wanasema kwa sauti kubwa kwamba hawataki chochote kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024, na kubali, na kwa hivyo sitatia saini mswada wa fedha wa 2024 na baadaye utaondolewa. Na nimekubaliana na watu hawa kwamba huo unakuwa msimamo wetu wa pamoja.
That that becomes our collective position.
Nam ni rais wa Kenya huyo. Lakini Leila, nini kingine ambacho amezungumza? Kwa sababu miongoni mwa malalamiko ya waandamanaji wanaofahamika kama Gen Z ni kuwepo kwa matumizi makubwa sana ya fedha kwa viongozi serikalini.
Ndo kwa maana ameanza na ofisi yake akasema kwamba anapunguza bajeti yake. Wengi wamelalamika kwamba safari zake kuelekea mataifa ya nje ni nyingi na wangemtaka akae nyumbani angazia maswala ya hapa nyumbani. Kwa hivyo tutasubiri kuona itakuwa vipi katika siku zijazo. Vilevile amezungumzia swala la ni kitu gani ambacho alikuwa ametazamia kupangia katika bajeti hii, akisema swala la wakulima wa kahawa, wa maziwa na mambo mengine mengi, lakini sasa anasema kuna haja ya yeye kuketi chini na vijana, kuzungumza na wao na kupata malalamishi yao na kujua taifa litaelekea vipi. Tumsikilize tena anapozungumzia taifa.
I am directing for immediate.
Naelekeza hatua nyingine za haraka za kubana matumizi katika nchi yetu, kuanzia ofisi ya rais, nafasi zote na kuendelea hadi kwenye kitengo kizima cha utendaji wa serikali. Matumizi ya fedha za uendeshaji katika nafasi ya urais yapunguzwe kwa kiasi kikubwa. Hii itasaidia kupunguza gharama na kupunguzwa kwa usafiri, ununuzi wa magari, ukarabati na matumizi mengine.
And other expenditures.
Rais wa Kenya huyo tena kwa mara nyingine William Ruto. Lakini Leila, kumekuwa na taarifa pia za mkutano wa makamu wa rais Rigathi Gachagua na wanahabari. Amesema nini hasa?
Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais yuko mjini Mombasa katika pwani ya Kenya ambapo alikuwa anakutana na waalimu wa shule za msingi na upili, na katika taarifa yake ametoa masuala kadha wa kadha na kusema amesikitishwa na hali ya kwamba baadhi ya Wakenya wamefariki katika hali waliofariki, ndipo ikamfanya rais kuangazia upya swala la kutupilia mbali mswada huu. Amemkashifu vikali mkuu wa kitengo cha jinai cha ujasusi kumradhi, ambaye ni Noordin Haji, na kusema kwamba kuna haja ya rais kumwangalia upya na ni kwa nini hawakutoa taarifa za kutosha kwa polisi ambao ilionekana walishindwa kudhibiti hali bungeni hapo jana.
Kwa kumaliza, Leila, wachambuzi wa mambo wanauelezea vipi uamuzi wa rais kutoka? Hali inaonyesha ni kama amesikiliza na kutii sauti ya umma. Tumalize.
Wengi wanatazamia kuona hali itakuwapo vipi hapo kesho, hasa baada ya wengi kusema kwamba wataendelea na maandamano. Kuna yale maandamano ambayo yametajwa ya One Million People March ambao wanasisitiza kwamba wataendelea nayo, na baadhi ambao tumewaangazia katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba kuna haja ya mchakato mzima kuhusiana na swala la uongozi wa taifa, jinsi ya kuhakikisha utozaji ushuru na bajeti na kupangilia mambo mengi Kuwahusisha Wakenya kwa kiwango kikubwa kuanzia sasa.
Nam, asante mwandishi mwandamizi wa BBC huyo Leila Mohamed akiwa studio zetu mjini Nairobi, kama nilivyozungumza naye hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baada ya maandamano makubwa. Bado tunasalia hapo hapo, Martha Saranga.
Na msikilizaji, mwandishi wa BBC Roncliffe Odit amezunguka katika baadhi ya mitaa ya Nairobi kuangazia hali ilivyokuwa siku nzima ya leo, na hii hapa taarifa yake.
Mchana wa kawaida jijini Nairobi, Kenya. Kwa kawaida wakati kama huu pilka pilka za kawaida huwa zinaendelea, wafanyikazi wa matatu au daladala wakiwa wanabeba na kupakia abiria, wafanyikazi wa bodaboda wakiwa katika shughuli zao, na wenye maduka wakiwa wamefungua tayari kuwahudumia wateja wao. Lakini leo mambo ni tofauti kidogo. Wafanyikazi wengi wa jiji la Nairobi wako katikati ya mji wakiendelea kusafisha na kuondoa uchafu ulioachwa baada ya purukushani jana kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Wafanyabiashara wengi hapa wanakadiria hasara ya maelfu ya dola. Wengi wananieleza tu kwamba magenge ya wahalifu yalijiunga katikati ya maandamano, na baada ya purukushani kati ya polisi na waandamanaji, wengi wao waliingia hadi ndani ya maduka haya na kuweza kubomoa, kubeba vitu, wakaiba bidhaa nyingi, na baadhi ya maduka yakaweza kuteketezwa moto. Hawa hapa baadhi ya wafanyabiashara hao wakinieleza yaliyotokea.
Wamekuja wametumalizia kazi. Sisi hatukuwa kwa maandamano, we don't know anything about the financial bill. Tulikuwa kazi zetu, na sasa they've reduced 600 traders to nothing. We don't know what you are going to do, kwa sababu ndani ya building watu wameandika wasichana wa kazi, wameandika vijana wa kazi. Hao dependents wetu tunaenda kuwaambia tunatoka wapi?
Wamechukua kila kitu, hata hawakuiba tu, lakini walivunja vitu vingine. Hawakuja na lengo zuri, lengo lao lilikuwa kuharibu.
Sasa licha ya kwamba leo hakuna maandamano, lakini wafanyabiashara wengi hawajafungua maduka yao kwa sababu ya uoga wa kile kilichotokea jana. Lakini wengine pia hawajafungua kwa sababu maduka yao hayana tena bidhaa za kuuza baada ya kila kitu kuporwa hapo jana. Sasa kesho Alhamisi bado kuna maandamano yamepangwa katikati mwa Nairobi na maeneo mengine mengi kote nchini Kenya. Hali itakuwa hivi au itakuwa tofauti, ni muda tu unaoweza kujibu. Roncliffe Odit, BBC, Nairobi, Kenya.
Asante Roncliffe kwa kutueleza hali ilivyokuwa hii leo mitaa ya jiji la Nairobi. Lakini hapo baadaye utakuja kusikia moja kati ya waandamanaji kutoka Generation Z ama Gen Z wanavyojiita anazungumzaje baada ya uamuzi ambao umechukuliwa na rais wa Kenya William Ruto. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja. Mimi ni Skola Kisanga, kulia kwangu hapa studioni katika studio zetu mjini Dar es Salaam, mwenzangu ni Martha Saranga. Bado tupo katika taarifa yetu kuu kuhusiana na rais wa Kenya William Ruto ametangaza rasmi kwamba hatatia saini muswada tata wa fedha wa mwaka 2024 uliozua maandamano makubwa nchini humo. Lakini swali la kujiuliza baada ya uamuzi huu sasa, waandamanaji waliojipa jina la Gen Z ama Generation Z wamepokeaje hatua hii? Muda mfupi uliopita nimezungumza na Jim India ambaye ni miongoni mwa waandamanaji, ananieleza namna alivyopokea hatua hii ya Rais William Ruto.
Kwanza kabisa ni kusema ya kwamba ni nasikitika ya kwamba ilibidi vijana wapoteze maisha yao, waumie, waende barabarani, watu wakose kufanya biashara, ili rais na bunge lipate kuona ya kwamba lipate kuondoa lile mswada. Hatukufaa kufika mahali ambapo tulifika. Vijana karibu 23 au hata zaidi, tukiendelea na masiku, walipoteza maisha yao. Hatukufaa kufika hapa. Kwa hivyo
Jim, lakini kabla haujaendelea, Rais William Ruto ametoa idadi ya watu 6 tu peke yake ambao ndio waliopoteza maisha. Ukisema zaidi ya 20 unamaanisha nini?
Idadi hizo tunazikataa kwa sababu ukiangalia zile idadi ambazo zimetolewa na mashirika zisizo za serikali, Kenya National Human Rights Commission, Kenya Human Rights Commission na wengineo, Defenders Coalition, ukiangalia zile idadi ambao wametoa ni tofauti kabisa na idadi ambayo rais ametoa, na rais hajatuambia kwamba ametoa idadi zake wapi. Manake tunajua kwamba serikali hawakuwa wakihesabu wale ambao walipoteza maisha yao au walikuwa wakifanya ile mauaji. Kwa hivyo tunakataa idadi ambazo rais amesema na kusema kwamba idadi hiyo iko juu kuliko ile ambayo rais amesema.
Kwenu nyinyi kama waandamanaji Gen Z, hamuoni yeye kuzungumza kwamba hatatia saini muswada huu tata mlokuwa mkiupiga kelele mkiingia barabarani na kuandamana, imekuwa ni afueni kwenu? Hili hamuoni kwamba walau amesikiliza kilio chenu?
Tunajua Kisheria hapa Kenya, asipotia saini sahihi mswada huo, baada ya siku 14 mswada huo utakuwa sheria. Kwa hivyo lile ambalo tunataka kuona ni ya kwamba waliondoe, kwa sababu yeye kukosa kulitia sahihi kisheria vile ambavyo inasemekana, baada ya siku 14 itakuwa tu ni sheria, si lazima atie sahihi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba bunge watakuwa na special sitting, na katika hiyo special sitting wataondoa huu mswada na wataanza ile process ya kuandika mswada mpya. Kwa hivyo hatutafurahi hadi tuone kwamba wamefanya zile process za kuondoa huo mswada kisheria. Tumejua mara nyingi amezungumza maneno mengi, lakini hatumwamini. Kwa hivyo hadi wafanye hiyo process ya kuondoa huo mswada kisheria na waanze process mpya ya kuandika mswada mpya wa fedha wa mwaka 2024/25.
Siku ya kesho Alhamisi ilikuwa ni miongoni mwa siku pia ambazo mmepanga kuingia barabarani na kuandamana kwa mujibu wa zile siku ambazo mlizitoa ambazo ni siku 7. Je, baada ya tamko hili la Rais William Ruto mtarejea tena barabarani?
Kwa sasa hatujui, manake mimi siwezi zungumzia waandamanaji wote. Tutarudi kuzungumza tena vile tumekuwa tukizungumza katika mtandaoni, tutajadiliana, rais amezungumza tu hivi sasa, tutaendelea kujadiliana na tuchambue hotuba ya rais, na baada ya hapo tutatoa direction baada ya sisi kama vijana wote ambao tulikuwa barabarani tuzungumze. Kile ambacho naweza hakikisha kwamba ni tutaangalia lile ambalo rais amesema, na baada ya kuliangalia tutatoa direction ya kwamba turudi barabarani, kwa sababu ni yeye tu angezungumza, sisi bado hatujazungumza. Unajua, huu ulikuwa ni gumzo kati ya watu wawili, kwa hivyo yeye amezungumza, tumemsikia, labda yeye pia ngoje, nanyi pia mgoje hadi sisi pia tutoe taarifa kuhusu the next step.
Lakini ni kama amesema kwamba pia yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo. Nyinyi kama Gen Z, je, mpo tayari kwa mazungumzo yoyote?
Sisi tumekuwa tukizungumza, hatujui yuko tayari kwa mazungumzo yapi. Tumezungumza na tunaendelea kuzungumza. Akitaka kuzungumza na sisi aje mtandaoni, hapo ndipo atatupata. Tumeshasema yale tunayataka, tumesema yale ambayo hatuyataki. Kwa hivyo hii kusema ya kwamba anataka kuzungumza na sisi ni tactic ya kitambo ambao wanasiasa wamezoea, ya kwamba kuna viongozi wachache wanaweza waita katika boardroom na wazungumze. Sisi hawezi tuita kwenye boardroom. Boardroom yetu ni katika mtandao wa X, TikTok na kwingineko. Sisi tunazungumza katika mtandaoni, na yeyote ambaye anataka kutuzungumzia aje azungumze nasi mtandaoni.
Ni Jim India miongoni mwa waandamanaji kule nchini Kenya akitamatisha mazungumzo nami.
Na bado tukiendelea kuangazia hayo hayo, maandamano ya kupinga muswada wa sheria ya fedha yalisababisha kufungwa kwa biashara na uporaji wa maduka kadhaa nchini Kenya, kama mwandishi wa BBC Hamida Abubakar alivyoelezwa na wafanyabiashara walioathirika.
Maandamano imetupeleka hasara mingi sana, kwa maana mi ni mtu anadeal na kuuza cameras za simu, za kuchukua videos na kupiga picha kwa miaka mingi. Biashara yangu iko Kenyatta Avenue, na jana juzi Jumatatu tulifunga biashara vizuri, lakini jana yote hatukufungua. Lakini kufika asubuhi tumekuta duka letu limebomolewa na kamera zote zimeibiwa, kila kitu ilikuwa ndani ya duka imeibiwa, na pande moja ya duka imechomwa, na duka ile iko tuko nayo karibu nayo imechomwa. Duka mbili zimechomwa along Kenyatta Avenue. Sasa tumepata hasara ya mamilioni ya shilingi.